Nimekuwa mtukutu wa kufuatilia mambo ya Pan-Africanism tangu harakati zile nimezifuatilia za mataifa kuanzia yale yanapata uhuru na yalipopata uhuru na jinsi yalivyoenda. Fuatilieni. Niwaombe Watanzania tuwe makini, tuilinde nchi yetu. Vijana wa Tanzania, tuilinde nchi yetu. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania. Na niwaambie wana Dar es Salaam, Tanzania si mali ya serikali, wala Tanzania si mali ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa vipo kwa sababu kuna nchi inaitwa Tanzania. Si mali ya vyama vya siasa wala si mali ya serikali, ni mali yenu Watanzania. Tanzania ni mali yenu Watanzania. Nimefuatilia tukio na nimefuatilia hapa nilipopita. Ni ngumu kuamini kwamba hayo yametokea nchini kwetu, na baadhi ya watu wanachukulia kamviringo kadogo namna hiyo. Ukisema hawa wamechoma tu miundombinu, miundombinu hii si mali ya serikali, inaitwa miundombinu ya umma. Hii si mali ya serikali. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimekaa pale hazina pale, nimekaa pale hazina mara mbili, mwanzo nikiwa naibu waziri na baadaye nimerudi nikiwa waziri. Hakuna fedha inaitwa hii ni fedha ya serikali, haipo. Fedha inayojenga barabara, hakuna fedha inaitwa ya serikali. Fedha inayojenga barabara hii ni fedha yenu Watanzania. Fedha inayojenga zahanati ni fedha yenu. Kila Mtanzania mpaka mtoto mchanga anachangia kwenye fedha ya barabara, anachangia fedha ya zahanati, anachangia fedha hata kile kinachoitwa kituo cha polisi si mali ya polisi, ni mali yenu Watanzania. Ukinunua shati, kuna sehemu ya fedha inaenda kujenga barabara. Kufuatana na bei unayopewa unajibana, unajibana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Watanzania mimi ninaowafahamu, hakuna anayelipa kodi kwa sababu ana mapesa mengi, hata ametaka mengine aende serikalini ili ijenge barabara. Wanajibana. Kuna aina ya maisha mmejinyima ili barabara hizi zijengwe. Kuna aina ya maisha mmejinyima ili vituo vya afya vijengwe. Si pesa ya serikali. Na hata palipoharibika mtajinyima tena tuparekebishe. Muulizeni hata mkulima, ni mkulima yupi anaweza akalima shamba lake na akaenda akaliwasha moto mwenyewe? Si hali ya kawaida hii.